Ya 42. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Alimwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, tunafanya ibada hii ya toba tukiwa katika hija ili tujipatie rehema kamili. Basi moja ya sharti katika hija ni maungamo. Tukae katika hali njema, tukae katika mioyo safi, na hivi neema za Mungu ziweze kutua ndani ya mioyo yetu. Tumesikia somo, Bwana wetu Yesu Kristo anaenda kuitembelea familia ya kina Maria, Martha na Lazaro. Hapa naona wanatajwa hawa wawili, Maria na Martha. Hawa wawili, moja kwa haraka kabisa ameona mgeni amefika, anaenda kumwandalia chochote. Lakini huyu Maria amekaa akimsikiliza. Kwa hali ya kawaida tusingetegemea kwamba mgeni amefika, wote wametoka, amemwacha mgeni peke yake. Kwa vyovyote mmoja angeweza kubaki pale. Sasa kwa nini huyu Martha alianza kulalamika kwamba ameachwa peke yake? Hii ni dalili kwamba huyu Yesu kwao hakuwa mgeni sana, alikuwa kama sehemu ya familia. Sasa inaonekana kwamba mara nyingi alikuwa anafika. Kwa hiyo kwenda kumsaidia pale Yesu kukaa peke yake pengine isingekuwa shida. Hiyo ni mojawapo. Lakini pia lingine hatujui, maana hatajwi Lazaro kwamba je, na yeye alikuwepo pale. Naona watajwa hawa wawili tu, kwamba pengine Martha atakuwa alisema Maria aende amsaidie Yesu abaki na Lazaro. Sasa hapo hatuelezwi, lakini kitu cha msingi ambacho Bwana wetu anakisema ni hiki: Martha, Martha, unahangaika na mambo mengi, jambo moja ni muhimu, na Maria amechagua fungu ambalo halitaondoshwa. Ni fungu lipi? Fungu alilochagua, yani kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo, kukaa na Yesu Kristo. Sasa kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo kuna umuhimu, kwa sababu kwa njia ya kusikiliza Maelekezo yake, mafundisho yake, ataweza kuamsha dhamiri. Kila mmoja ana dhamiri safi, lakini dhamiri hiyo ambayo tumeumbiwa na Mungu, dhamiri hiyo safi hupotoshwa. Hupotoshwa na akili zetu, hupotoshwa na utashi wetu. Kwa hivi bila kupata maelekezo kwa Yesu Kristo, dhamiri zetu zinaweza kuwa butu, na zikiwa butu ndio pale tunapoacha. Na nyinyi kama watawa ndio pale mnapoweza kuacha hata karama zenu za shirika, kwa sababu dhamiri ile haikusuti, haikuonyeshi kwamba wewe unaonekana kwamba unaona kwamba hili ni kosa kwa kuacha zile karama za shirika, kwa sababu ndiyo mwongozo wetu, na kwa njia ya kuzitekeleza ndio tutajiweza kujipatia utakatifu. Kwa hivi Yeremia anatuambia kwamba dhambi ni kugombana na Mungu, dhambi ni kufarakana na Mungu, dhambi ni kumkimbia Mungu. Kwa hivi tukiwa na dhamiri zilizo hai, tutaweza kuonja ubaya wa dhambi na tutaweza kuomba msamaha. Dhambi ambazo pengine wakati fulani unaweza kufikiria dhambi kubwa, dhambi za kawaida kabisa ambazo pengine zimeleta madhara makubwa katika jamii. Dhambi za wivu, dhambi za kutojali, dhambi za kuchonganisha, dhambi za kutokuwa wa kweli, dhambi za kutoishi wito wetu. Kwa hivi lazima sasa tunapoendea toba, kila mmoja wetu katika mazingira yake, kwa nafasi yake, mimi nimeifata dhamiri yangu namna gani? Sababu wataalamu wengine wa masuala ya maadili wanatuambia kwamba dhamiri ni kama madhabahu, ambapo mahali ambapo matakatifu yanaadhimishwa. Kwa hiyo kwenda kinyume na dhamiri yako, maana yake unaingia maana yake katika dhambi, kwa sababu dhamiri kwa kawaida inatuelekeza kutenda yaliyo mema. Kwa hivi tunavyofanya hija hii kwa ajili ya jubilei ya miaka hiyo 75 ya tangu shirika lilipoanzishwa. Kwa hiyo kila mmoja atafakari toka pale alipojikabidhi kwamba sasa mimi najiweka mikononi mwa moyo safi wa Bikira Maria, kwamba nitafata hivi. Sasa ni mwaka ambao tunahitaji kutafakari, kuona kila mmoja binafsi, kujitathmini, ninaenda namna gani, ninafuata namna gani, ninaishi namna gani, ninaonja namna gani wito wangu, ninauonaje wito wangu una thamani kiasi gani? Kwa hivi hata katika maungamo haya tujaribu kutazama, kwa sababu tumeenda mahali ambapo alikuwa anaishi, maana yake akikaa akitafakari yale ambayo yanaweza kuwa na manufaa katika uchungaji, mojawapo ikiwa ni katika kulianzisha shirika. Kwa hivi ni vizuri tukatafakari juu ya safari ya wito wetu. Tunaishishije? Tuna mwenzi vipi mwanzilishi wetu ambaye alitamani kwamba tuwe chombo ambacho kinachochea uinjilishaji, kama Papa Yohane Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anaposema hivi kwamba vyama vya sala, mashirika ya kitawa.
Mapafu ya kanisa. Kwa hivi sasa mapafu haya ya kanisa lazima yavute hewa nzuri. Hewa nzuri ikivutwa, kanisa litaweza kustawi. Kwa hivi hewa hiyo nzuri tutaipata kwa kujipa nafasi kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo. Tutapata hewa safi kwa kusoma neno lake mara kwa mara, kusudi lituchochee na hivi tuweze hakika kufanya kwa uaminifu yale ambayo tunatakiwa kuyafanya kadiri ya matakwa ya mwanzilishi wetu. Basi kila mmoja wetu ajitafiti, ajione alivyo, jichambue chambue, jitafute tafute na uone wapi pa kurekebisha, wapi pa kuomba msamaha, kusudi tuweze kuanza vipya. Tumsifu Yesu Kristo. Msamaha kwa huruma yake. Na muungamia Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Kristo Mwokozi wetu ndiye hutuombea kwa Baba. Kwa unyenyekevu tumwombe atusamehe dhambi zetu na kututakasa na kila uovu. E Bwana wetu Yesu Kristo, ulitumwa kuwatangazia maskini habari njema na kuwaponya wanaotubu dhambi zao. Taitikia, e Bwana utuhurumie. Ulikuja kuwaita wakosefu, sio wenye haki. Ulimsamehe dhambi nyingi yule mwanamke aliyekuonyesha upendo mkubwa. Ulikuwa rafiki na watoza ushuru na watenda dhambi. Ulimfanya Zakayo atubu na kuanza maisha mapya. Ulimwahidia mahali pema peponi mwizi aliyetubu. Unaketi kuume kwa Baba ukituombea. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Mungu Mwenyezi, unatusaidia kushinda udhaifu wetu. Twakuomba utuponyeshe kwa nguvu zako, nasi tutafurahia kuishi maisha ya kupendezayo wewe, Baba yetu mwema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi sasa ni nafasi ya maungamo ya kila mmoja anayeona kuna kuhitaji kuungama. Tupo mapadri watatu. Kwa hivi basi sasa sijui mazingira yetu wenyeji mtu.